Ndio maana tena uko mahali hapa jioni hii. Haleluya. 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 Yupo Yesu wa Nazareti mwenye uweza na mamlaka wote na nguvu zote. Hakuna uchawi, hakuna majini mbele ya jina la Kristo Yesu. Jina la Yesu ni moto, jina la Yesu ni upanga, jina la Yesu ni kama nyundo inayosambaratisha na kuyaisha vitu vigumu. Amen. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Leonard Dionisi Maliti. Wale wanaonifuata kwenye mitandao ya kijamii kama kule Promova TV na Mr. Mata, unanipata pale. Wamesema kama mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga. Nimestaafu, Yesu amenistaafisha kila kitu. Ninahubiri habari njema za ufalme. Amen. Lazima tukubali kama Yesu ametuita, tukubali kuingia kwake, na tukiingia kwake tukubali kujitoa kwake kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen. Na tukubali kwake kama aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Hilo ndio jambo la msingi sana sana sana. Amen. Haleluya. Leo ni siku ya Jumamosi, siku yetu ya nne, tuko mahali hapa kabisa. Na ninataka ukajifunze kwa neno na kwa ushuhuda. Amina. Kama imeandikwa, alituhamisha kutoka katika ufalme wa giza, naye akatuchukua akatupeleka mpaka katika ufalme wa mwana wa pendo lake, akatuingiza mle. Hivyo kuna ushuhuda. Amen. Kila aliye na mwana na ushuhuda, kwa sababu aliyemwamini amemtoa sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Hata ukitoka mkoa huu kwenda mkoa mwingine, utakuwa na ushuhuda. Ukifika ule mkoa utasema ule mkoa niliokuwa ninakaa zamani kulikuwa na desturi ziko hivi na hivi. Yaani utawahadisia mazingira ya pale, huo ni ushuhuda. Amen. Amen. Haleluya. Kwa mfano nilikwenda kule Kenya. Nilipofika nilikuwa na ushuhuda. Nilirudi na ushuhuda. Kitu kingine nilichokiona kwenye mji wa Nairobi, ushuhuda ambao niliuona zaidi, niliona ng'ombe wengi sana wakitembea mtaani kuliko nchi nyingine yote ninavyodhani. Kitu hicho kilinishangaza kwanza kule Nairobi. Na nikaona ushuhuda wa kule ni watu wakarimu. Kila nyumba utakayoenda lazima unywe chai. Sasa ujiandae, tumbo lako sijui utalipanua kiasi gani, lazima ukutane na chai. Kila nyumba utakayoenda lazima ukutane na chai. Hiyo ndio kitu waliojiwekea kama ushirika wa kumkaribisha mgeni. Amen. Huo ni ushuhuda. Unapotoka kwenda hatua moja kwenda hatua nyingine lazima uwe na ushuhuda. Amina. Kuna watu tuliokoka siku za kwanza, tulitoka tulikuwa na ushuhuda. Na unavyoendelea kuamini na kuamini unazidi kuwa na ushuhuda. Amen. Leo tutajifunza kitu kinachosema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Tazungumzia somo hili la semina siku ya leo. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni nini? Tumezoea kusema tu kumcha Bwana, kumcha Bwana, kumcha Bwana. Leo nataka nieleze maana ya kumcha Bwana, na baada ya kumcha huyo Bwana ndio ndani yake tunapata kitu kinaitwa maarifa, yanaanza pale. Amen. Kama kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa, basi na vile vile tukianza kujitoa katika kumtumikia huyo shetani au ibilisi, kwenda kwa waganga kienyeji, wa babu wa mila, ndio chanzo cha kupata maarifa ya kishirikina, maarifa ya kichawi na maarifa mengine yote mabovu yasiyofaa. Tunapomcha Mungu vile vile tunapata maarifa ya kimungu ambayo yanatoka kwa huyo Mungu wetu ambaye tumemwamini. Amen. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kumcha Bwana ni nini? Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali mpumbavu hudharau hekima na adabu. Kumcha Mungu ni nini? Au kumcha Bwana ni nini? Ndio kumcha Mungu ni nini? Na mtu anamchaje Mungu? Anamchaje huyo Bwana ambaye ni Mungu? Anamchaje? Kumcha Mungu ndio nini? Na mtu anamchaje Mungu? Kama Unaandika, andika. Kama una rekodi, rekodi. Kumcha Mungu ni nini? Na mtu anamchaje huyo Mungu? Sasa kumcha Mungu kukoje? Sasa kumcha Mungu kukoje? Hebu tuangalie kumcha Mungu kukoje. Neno kumcha Mungu ni neno la kijumla. Kumcha Mungu ni neno la kijumla. La kijumla, sawa eh? La kijumla linalomaanisha kujishughulisha na mambo yanayompendeza Mungu. Kumcha Mungu ni neno la kijumla. Neno kumcha Bwana maana yake ni neno linalobeba ujumla, yaani linamaanisha kujishughulisha na mambo yanayompendeza Mungu. Amen. Ni neno lililobeba ujumla, linajumlisha mambo yanayompendeza Mungu peke yake. Amen. Ni kama lipi labda linalompendeza Mungu? Hebu tuiangalie mambo yanayompendeza Mungu. Yanayompendeza Mungu, ikiwepo kumpenda, kumtii, kumwogopa, kuchukia uovu, kumtumikia yeye, kufanya mapenzi yake, kumwabudu, kumfanyia ibada. Narudia tena. Kumcha Mungu ni neno lililobeba ujumla, kwamba limebeba, linajumlisha kwamba ni neno linalomaanisha kujishughulisha na mambo yanayompendeza Mungu peke yake, ikiwepo kumpenda. La kwanza ni kumpenda, kama unaandika kumpenda. Pili, kumtii. Tatu, kumwogopa, kuchukia uovu, kumtumikia yeye, kufanya mapenzi yake, kumwabudu, kumfanyia ibada na kadhalika. Amen. Kwa hivyo hayo mambo niliyoyazungumza na zaidi ya hapo ya kumpendeza Mungu, hilo ndio neno linaloweza kubeba kumcha Mungu. Kumcha Mungu maana yake ni kumpendeza Mungu. Kianza kumpenda na kuweza kumtumikia, kumtii, kumwogopa. Neno kumwogopa sio unamwogopa kwamba hutaki kumwendea, yaani unamwogopa kufanya mambo mabaya, unaogopa kutenda mambo ya dhambi, unaogopa kutenda mambo ya ovyo. Inamaanisha hapo ninamtii Mungu na ninamwogopa, ndio maana sasa ninajitoa kwake peke yake, siendi katika mambo ya ajabu ajabu, bali nimejitoa kwake peke yake.
Amen.
Kumpenda, kumtii, kumwogopa, kuchukia uovu, kumtumikia yeye peke yake, kufanya mapenzi yake, kumwabudu, kumfanyia ibada na kumsifu, kumwazimisha yeye Mungu. Kwa hiyo neno kumcha Mungu linabeba haya mambo niliyoyatamka hapo, na ndiyo chanzo cha maarifa. Tunapomwabudu Mungu, kumuofu, kumtii, kumtumikia, kumpenda, kujitoa kwake, hapa tunaanza kupata maarifa. Amen. Tunaanza kupata maarifa. Ni sawa na kijana na binti wanapoanza kuchumbiana. Mwanzo inakuwaga kama ni hadithi ya mbali sana, ya kwamba sitaolewa na wewe, mimi sitakuoa wewe. Lakini baada ya kijana, kuna wakati unakuwa anasema sitaoa na binti anasema sitaolewa. Lakini wakati ukifika, kijana ataanza kutafuta mchumba na ataanza kujitahidi kutafuta uhusiano. Siku hadi siku zinavyoenda, kuna habari ya sitaki, lakini kadri atakavyozidi kuzidi kumkaribia Na kuzidi kuwa katika uvumilivu. Pamoja alimwambia sikutaki na kwetu hawakutaki, lakini anaweza kuendelea kuwa mvumilivu na akaendelea kuwa mvumilivu, akiendelea kuleta ukaribu, uhusiano wa maneno na kuzidi kumkaribia na kumkaribia mpaka inafika wakati anasema ndio, karibu na kwetu amekubali, uje utoe, ulete taarifa za kwamba mimi nimekubali kuolewa huko kwenu. Ndivyo inavyotakiwa tunapookoka katika ufalme wa Mungu. Tunapoanza wokovu wetu, maisha yetu yanahitaji kuanza kumcha Mungu, yanahitaji kuanza kumpenda Mungu, yanahitaji kuanza kujitoa kwa huyo Mungu, kumtii, kumfata, kumtumikia yeye, Kumtumikia yeye peke yake na kuyafanya mapenzi yake peke yake. Na hiyo itakuwa ndiyo njia pekee ya kuzidi kumkaribia Mungu peke yake. Amen. Hiyo ndio itakuwa njia pekee ya kwenda kumkaribia Mungu na kuanza kupata maarifa, kwa sababu umemkaribia, pale pale anaanza kujaza maarifa.
Amina.
Amen.
Amen.
Ehe. Hivyo ndivyo maana ya kumcha Bwana. Ni tendo la jumla linalomaanisha kufanya mambo yote yanayompendeza au anayoyataka yeye Mungu uyafanye, na ni jukumu la kila mwanadamu chini ya jua. Na ni jukumu la kila mwanadamu kumpenda Mungu, kumfanyia ibada, kumtii Mungu. Ni jambo la kila mwanadamu, sio la mtu mmoja mmoja. Kila mwanadamu aliyoko chini ya jua, sio kila nani, kila mwanadamu, awe Muhindi, awe Mwarabu, awe Mzungu, awe Mwafrika, wote wanatakiwa kumcha Mungu, wote wote. Amen. Kwa hiyo kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa, na Biblia imetoa faida nyingi za kufanya hivyo. Biblia imetoa faida nyingi sana za kufanya hivyo, kumcha Bwana, kumtii, kumtumikia. Biblia imetoa majibu, kuna faida nyingi sana juu ya jambo hili, na leo tutaenda kuziona faida hizo. Amen.
Amen.
Tutazingatia faida, tutaziangalia faida hizi baadhi tutakazozipitia leo, kuzijua ili tusaidie kwenye maisha yetu. Amen.
Amen.
Tutaanza kuziona hizi katika Biblia. Tutaanza katika kitabu kile cha Mithali sura ya 14 mstari wa 27. Tutaanza kuona pale kuna mambo ya kuzingatia. Ufalme, na kila ufalme una mamlaka. Ufalme wa giza una mamlaka yake, na una vile ambavyo unataka na wenyewe utumikie. Ndio maana nataka nikushuhudie, tuliangalie neno, niwe na kushuhudia, wewe unaona kumbe huu ufalme nao unataka hivi, na unapenda na unataka watu wautii, na unataka watu wauogope, wauheshimu, wautumikie, wauabudu ule ufalme, na wenyewe unataka hivyo. Kama unataka hivyo na ufalme wa Mungu ni zaidi sana, unataka vile vile Mungu anataka tumwabudu, kwa kuwa Mungu ni roho na sisi tumwabudu katika roho na kweli. Na kule kule shetani anataka hivyo hivyo watu wamwabudu katika njia zile zile za kumwabudu yeye alizowafundisha. Tuangalie katika Mithali 14:27.
14:27.
Yes.
Nasoma.
Ndio.
Kumcha Bwana ni chemchemi ya uzima.
Kumcha Bwana tunapata kitu kinaitwa chemichemi ya nini? Ya uzima. Chemichemi tafsiri yake ni kijito cha maji kinachotoa chemichemi, maji yasiyokauka. Wangapi mnazijua chemichemi za maji? Yaani yanatoka maji hayakauki. Kwa hivyo tunapewa mfano mzuri, mwandishi anatumia chemichemi. Chemichemi hazikaukagi kirahisi, ni kwamba zinatoa maji kidogo kidogo na yasiyokauka. Kila siku yanatoka kidogo kidogo, hayakauki. Anasema kumcha Bwana ndiyo unaanza kupata chanzo cha kupata chemichemi inaitwa ya uzima. Chemichemi ya nini?
Uzima.
Chemichemi ya uzima maana yake ni uhai ndani yetu, na huo uhai chanzo chake, chemichemi hiyo ni Mungu mwenyewe au Kristo Yesu uliyemwamini ndiye chanzo cha hii chemichemi ya uzima ndani yako.
Amen.
Mungu mwenyewe ndiye anayesimama kama chemichemi ya uzima. Ukimpeleka Mungu katika vitu, chemichemi ya uzima ya maji, Yesu ni maji ya uzima. Unapomwamini anakuja kuwa maji ya uzima. Kama una kiu, anaondoa kiu. Kiu gani? Watu tuna viu vya aina nyingi. Kuna mtu ana kiu ya hasira, kuna mtu ana kiu ya ulevi wa pombe, uzinzi na mambo ya magomvi, kila aina kiu. Yesu anaondoa kiu hii. Ndio maana anasema kumcha Bwana ni chanzo cha kufikia chemichemi ya uzima. Ule uzima chanzo chake ni Mungu. Hii chemichemi ni Mungu. Chemichemi ni Yesu mwenyewe. Anaeleza katika kitabu kile cha Injili ya Yohana, anasema yeye ni maji, ndiyo chemichemi ya uzima. Kama mtu ana kiu anaweza kwenda kuchota kwenye kisima hicho au kwenye michemichemi hizo akapokea uzima. Uzima huo ni wa milele.
Amen.
Maana amethibitisha, anasema yeye alikuja ili tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hivyo mtu yeyote anayemkataa Kristo kama Bwana na Mwokozi wake, huyo amekataa uzima. Amekataa uzima. Amekataa uzima wa Mungu aliye hai. Miungu ni wengi. Achana na hizi hadithi wanasema eti Mungu ni mmoja. Mungu sio mmoja, nikwambia hata sasa. Sio mmoja. Ndio maana Mungu wetu tunamwabudu kwa jina la Kristo Yesu. Ndiye amejitambulisha hivi leo. Zamani alijitambulisha kwa majina mengi. Yehova Yire, Yehova Shama, niko ambaye niko, Yehova Nisi, Yehova Shalom, Ebeneza, anajitambulisha Mungu. Lakini mwisho siku hizi zetu za leo, yeye amejifunua kwa mwanaye na amejitambulisha kwetu kwa njia ya Kristo Yesu. Na kupitia jina la Yesu tunaweza kuomba lolote. Na tunapozungumzia habari ya Mungu, ipo miungu mingi, miungu kibao. Wanakuambia eti Mungu mmoja. Sio mmoja, iko miungu kibao. Ndio maana Mungu anaamua kutumia njia. Na ndio maana katika Yohana ile ngapi? 14:6, Tomaso anamuuliza Yesu, anasema wewe wasema twajua uendako, na sisi tutaijuaje njia? Yesu akasema mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba bila kwa njia ya mimi. Lazima tuingie katika Kristo, ndiyo njia ya kweli.
Amen.
Yesu ndiye njia iliyo ya kweli na ndiye chemichemi ya uzima.
Amen. Amina.
Kumcha Bwana tunapata uzima. Kwa hivyo kukataa kumwabudu Mungu hatuna uzima ndani yetu. Linatimia lile neno lililosema katika kinywa cha nabii Mtume Paulo katika Timotheo, anamwambia mtu aliyeshindwa kujizuia nafsini mwake amekufa, yu hai anatembea. Kwa hivyo kumcha Bwana, tunaona neno linalotokea pale, maarifa ya Bwana ni kutupa uzima sisi watu tuwe na uzima. Uzima ni jambo la muhimu sana kwenye maisha yako. Na uzima huu sio huu uzima tu wa kula ugali, uzima wa kunywa maji, hapana. Uzima unazungumziwa hapa ni zaidi ya huu ulionao, kwamba uzima wa milele, kufurahia kuwa na Mungu milele. Maana baada ya maisha haya kuna maisha mengine, na haya ni maisha ambayo yapingiki leo. Ogopa kuwa na dhambi, lakini ogopa kuwacheza na dhambi, maana dhambi inaangamiza, dhambi inaua na kupeleka jehanamu.
Amen.
Ogopa dhambi, usiogope kufa kama ukiwa umemwamini Kristo.
Amen.
Ni sharti huu ufe, uende hapa chini kaburini upumzishwe. Hapa chini kaburini upumzishwe. Na finye finye wauchezee kama unavyonaga mzoga au mavi anachezewa na finye finye. Utafunwe tafunwe chepere chepere pale chini. Lakini huu mwili huu kama utakuwa umejiungamanisha na Kristo kwa tumbo lililotuzaa sisi ni wokovu wa Yesu pale msalabani. Kama umezaliwa kwenye tumbo la wokovu wa Bwana Yesu, basi tambua umezaliwa kwa damu ya Yesu. Na baada ya kwenda kaburini hata ukachezewa mwili wako, lakini ipo saa inakuja ambayo Mtume Paulo anasema hatutawatangulia waliolala mauti, bali walio makaburini watainuka, watavaa mwili usioharibika na watamlaki Bwana mawinguni. Kumcha Bwana ni chanzo cha kupokea maarifa ya uzima. Tuendelee.
Sema ili kuepukana na tanzi ya mauti.
Sorry, tunarudi nyuma. Toka hapo, rudi nyuma.
26.
Nilianza mwingine, wote uache pending kidogo. Nenda 1 sura ya kwanza mstari wa 7. Tutarudi hapo, twende mstari wa kwanza. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Sura ya kwanza
Ndio. Mstari wa 7.
mstari wake wa 7. Sawa. Sura ya kwanza mstari wa 7 unasema hivi.
Ndio.
Unasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Kumcha Bwana ndio chanzo cha kupata maarifa.
bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Mpumbavu huwa anadharau hekima na adabu.
Na adabu.
Yaani mpumbavu alivyo sasa, tabia yake mpumbavu, yaani yeye waga anadharau mambo ya hekima na anadharau mambo ya adabu. Huyo mpumbavu ni mtu gani? Mpumbavu ni mtu anayefahamu kabisa wazi kwamba hii ni Biblia. Unamwambia hii ni Biblia, anasema a a, hiyo sio Biblia. Unamwambia hii ni Biblia wewe, a a, hii sio Biblia. Mpumbavu yu tayari hata kula mavi. Unamwambia sio mavi, ah, sio mavi, sio mavi haya. Anajua afu anakataa anachokijua.
Ndio.
Kwa hiyo mpumbavu amekataa maarifa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, pia kupata adabu njema. Na kitu kingine kimesemwa hapo, kupata adabu njema na maarifa. Lakini mpumbavu amekataa hivi vitu. Amekataa kumpenda Mungu, amekataa kumwabudu, amekataa kumsifu, amekataa kumwamini. Yaani yeye anaamini Mungu yupo, lakini hamwamini inavyostahili.
Ndio.
Mpumbavu. Unamwambia wewe bwana, mwamini Mungu atakuponya huo ugonjwa. Mwamini Mungu atakufungua hiyo hali unayoiona sio yako, atakuponya. Mpumbavu anasema mimi haiwezekani, mbona nimeona yule anaponywa mimi bado. Kufunguliwa kwa yule akuzuii lolote. Unapoenda duka la madawa hujaenda kukuta pale, unaanza kusema kila dawa ya mtu unaitaka wewe. Inawezekana dawa yako ni kesho. Dawa yako inawezekana ni kesho, ya kwako leo imekosa, ya kwako ni kesho. Tunafunguliwa siku hadi siku. Mwingine anaweza kawa leo tumehubiri leo, sema leo sikuelewa kabisa kweli. Sikuelewa kabisa. Yaani wewe umeelewa mtu, umeelewa leo kilichofundishwa leo? Umeelewa? Yaani mimi sijaelewa kabisa. Lakini kuna watu wanatoka pale wanasema yaani leo nimepona, nilikuwa nimefungwa, leo nimefunguliwa. Kwa hivyo wewe kuwa mvumilivu, endelea kutembea katika kusikia kutoka kwenye maarifa ya chanzo kikuu ambacho kinakusihi kwamba sikiliza. Amen.
Amen.
Aha, sasa hapo tumeona. Kwa hiyo ndio tunakuja kwenye ile 14:27 tukasema kumcha Bwana ni kupata uzima. Kumcha Bwana unapata uzima.
Ndio. 14, naomba nianze 26.
Yes.
Nasema kumcha Bwana ni tumaini imara.
Kumcha Bwana ndio unapata tumaini imara, kwamba kwake unapata ulinzi, chochote hakikuwezi kukufikia. Ni tumaini imara. Tumaini ni kitu gani? Yaani kwamba leo unasema naenda kumtumaini, naenda kwa mtu fulani, natumaini kabisa huyu mtu lazima anaunga, nikimuomba atanipa, nitaenda kupika ugali nile. Yaani umemtumainia. Kwa hivyo kumcha Bwana ndio ni tumaini lililo imara, kwa sababu uliyomtumainia ni Mungu.
Kumcha Bwana, kumcha ni tumaini jema imara
Afi, alali, achoki, asinzii, asemwi, asemeki vyovyote vibaya, akakubaliana navyo.
Amina.
Huyu Mungu unapomtumainia yeye, ukiwa mgonjwa, ukiwa na matatizo fulani, ukiwa na hali fulani fulani, wewe mtumainie huyu, ni chanzo cha kuwa imara.
Amen. Amen.
Atakupa kuwa imara ndani yako. Kama unapitia mambo magumu, wewe mche Mungu tu, atakuongeza kuwa imara, kwa sababu kwake kuna tumaini imara.
Amen.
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 Kuna methali moja inasema samaki mmoja akioza wote wamfanyaje?
Wameoza.
Ndivyo ilivyo.
Sio kweli.
Hata viazi utamu, viazi vitamu tukiviweka pamoja vinakufa. Kachukue kiazi mviringo uviweke na viazi kimoja kimeoza, kisogezee wenzake wakusanyie pale. Vinaanza kuambukizana chapu chapu, vinakufa kwa mara moja, vinaoza. Kuna methali zinaweza zikatimia kana mvuta bangi. Ndio maana ya usemi huu, samaki mmoja akioza wote. Kana mvuta bangi pale kijiweni, wewe jifanya uvuti, yani hauvuti kabisa, na kweli hauvutagi.
Kakae pale kijiweni, afu askari wakija kukamata uone kama utabaki au utaenda ndani. Kakae nao tutaona kama utaenda ndani. Utaenda ndani kama ni makofi utapigwa na ukuvuta, lakini ulijidai kwamba na mimi nakaa na nani? Na hawa jamaa wanavuta bangi tunapiga story. Utakiona cha moto. Mtumainie Mungu peke yake aliyetumaini imara, na utapata kuthibitika uaminifu wa Bwana ndani yako, na nguvu za Bwana zitathibitika ndani yako, kwenye maisha yako, na kinywa chako kitatoa maarifa.
Amen.
Kwa sababu unapata roho pale, unaambukizwa roho. Unapomwamini Mungu unakuambukizwa kwa roho wa Mungu.
Ndio.
Unapokaa na matapeli, majambazi, makahaba, tabia yako inaambukizwa hivyo vitu. Ndio maana ya msemo huu, samaki mmoja akioza wote wameoza. Hiyo ni methali, iko katika mafumbo, ni methali inayokuja kujumlisha kwamba ni jambo hili ukilifanya vibaya na kukaa na watu fulani inatokea. Tuendelee.
Watoto wake watakuwa na kimbilio.
Watoto wa huyo mtu aliyeweka tumaini kwa Bwana watakuwa na mahali pa kukimbilia. Watakimbilia nini wakiwa na uhitaji na njaa na kadhalika? Watakimbilia hapo. Una jirani yako hapo unamkimbilia chumvi, unamkimbilia jamani saidie kidogo hata 500, unamkimbilia. Hapo hapo ndivyo ilivyo, umemwendea Mungu. Watoto wako watakuwa na mahali pa kukimbilia. Kwa sababu gani? Tayari umewaonyesha njia, watamfuata huyo Mungu ambaye unamwabudu wewe, na kama unamwabudu wewe huyo Mungu, watamwamini, watamfuata.
Amen.
Ulifikiri kama sikuokoka watoto wangu wangerisi nini? Ningewarithisha mikoba mapema, na wangekuwa na tabia za mikoba mikoba, kwa sababu tabia zao zilikuwa zinaona kwa baba kuwachanja watu viwembe, wangenogewa. Vile ni vitendo vya kunogea. Kunogewa maana yake vinaingia kwenye asili ya roho na mpaka damu, unaanza kuvifanya. Kwa hivyo baada ya kumcha Bwana utapata tumaini imara, na watoto wako watapata sehemu ya kukimbilia. Watapata kukimbilia pamoja. Utakuwa na shida, watakuwa na mawazo, wametindikiwa mawazo au wamekosa vyakula, watamkimbilia Bwana. Watajua Mungu peke yake ndiye baba yetu awezaye kutupa riziki, awezaye kutufanikisha, ni baba yetu wa mbinguni peke yake.
Amen.
Tuendelee.
27.
Ndio.
Kumcha Bwana ni chemichemi ya uzima.
Hapo hapo kwa kumcha Bwana tutapata uzima. Nimepaeleza hapo, tutapata uzima kwa Bwana, kwa sababu ndiye Bwana ambaye ameshikilia hatima yetu ya maisha yetu. Kwake kuna bubujika chemchemi za uzima na baraka mbalimbali zinatoka hapo.
Ili kuepukana na tanzi ya mauti.
Hapo ni ili tu kuepukana na tanzi ya nini?
Ya mauti.
Kumcha Bwana huwezi kwenda baa ukaanza kunywa pombe. Hauwezi kwenda gesti ukaanza uzinzi. Hauwezi kuanza kwenda kusengenya mtaani, kwa sababu unamcha Mungu na kinywa chako kina hofu na moyo wako una hofu. Utaondoka kwenda nchi nyingine au mkoa mwingine, utakuwa na hofu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unamcha Mungu na Mungu ameweka utisho ndani yako, na unatembea na Roho Mtakatifu aliye kengele ya Bwana anagonga ndani yako. Taka nizungumze na mtu mmoja jioni hii. Kupitia mapigo. Huyo kama ni mme, tazungumza na mwanamke anayepigwa na mume wake mpaka watu wanakuja kuamulia. Kama ameingia ndani hapa, yupo Mungu atagusa maisha yake. Na pigwa na bakora nyingi, pigwa mpaka kuamuliwa ni shughuli. Kiwandani hapa na mikono ya mwanaume huyu anayepiga ikafungwe katika jina la Yesu, ikanyamaze, ikae chini. Tusome katika Mithali 1 ya ile 7, tunaweza rudia tuiache hivyo, imeshapita. Danieli 1 sura ya kwanza na mstari wa 17.
Ni kitabu cha Daniel. Nitakushuhudia tu mpendwa, una muda nitakushuhudia. Ngoja niweke msingi wa neno hili la Mungu hapa. Sura ya kwanza mstari wa 17. Hawa ni vijana waliochukuliwa mateka katika taifa la Israeli wakapelekwa Babeli ambayo ni Iraki ya leo, pale alipokuwa Saddam Hussein mtawala Babeli, Iraki ya leo.
Danieli 1:17.
Wakaenda huko wakateswa. Twende.
1:17. Basi kwa habari za hao vijana wanne,
Biblia inaanza vizuri, inasema basi kwa habari za hao vijana wanne,
wanne, Mungu aliwapa maarifa
Mungu alikuwa amewapa maarifa mno na ujuzi wa mambo
na ujuzi katika elimu na hekima.
katika elimu na hekima.
Na hekima.
Yaani walipewa elimu na hekima pia. Mungu alikuwa amewapa ujuzi mkubwa katika mambo hayo. Hawa vijana wanne walichukuliwa Babeli, walibadilishwa na majina yao ili kubadilisha sistimu ya mwenendo wao au maisha yao yaelekee utumwa. Lakini hawa vijana Mungu aliwajalia kuwa na maarifa. Kwa sababu gani? Walimjua Mungu aliyeabudiwa na baba zao. Mungu wa baba zao walimfuata, wakamwabudu huyo, wakamwishia huyo, na kwa kumjua huyo Mungu na kwa kumshika walipata maarifa. Soma mstari wa 18 hadi wa 20.
Nimalizie hii.
Ya, endelea.
Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono
Daniel alikuwa na ufahamu katika maono yote, yani akisema yote, ndoto na kadhalika huko, alikuwa anaona, ana ufahamu.
yote na ndoto.
Yani akiota ndoto ukimpelekea anakutafsiria, anakuambia hii hivi na hivi na hivi. Hizo ni hekima Mungu aliwapa. Kwa sababu gani? Sio ilikuwa tu wamekaa, walikuwa wanamcha, wanamwabudu, wanamfuata. Amen.
Amen.
Soma wa 18 hadi wa 20.
18. Hata mwisho wa siku zile
Hata mwisho wa siku zile alikuwa ameagiza mfalme za kuwaingiza hao watu, kuwa matowashi, akawachukua akawapeleka mbele ya mfalme Nebukadneza.
alizoziagiza mfalme za kuwaingiza, mkuu wa matowashi akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadneza.
Alikuwa anatawala, alibeba picha ya mnyanyasaji, adui Nebukadneza. Akawa siku zile matoashi zilipokuwa zimetimia, ukianza mstari wa kwanza pale ukitiririka, kuna habari kwamba walichukuliwa wakaanza, mkuu wa matoashi akawaambia wachukue wale mtama wale na maji. Mkuu wa matoashi alitaka kuwapa chakula cha mfalme, wenyewe wakasema tupe mtama tupe na maji, tujaribu siku ngapi?
10.
10 tu za tutosha, na utupeleke mbele za mfalme. Hapa mimi nimekuja kwenye pointi kwamba siku hizo tayari imefika siku mfalme anawahitaji wapelekwe mbele yake, na siku zile zilikuwa zimeshatimia. Mkuu wa matoashi amewatoa akaanza kuwapeleka.
Mstari wa 19.
Ndiyo.
Naye mfalme akazungumza nao,
Naye mfalme akazungumza nao akina Daniel na kina Meshaki na kina Abednego,
na miongoni mwao wote
na miongoni mwao wote
hawakuonekana walio kama Danieli
hakuonekana hata mmoja aliyefanana na Danieli na kina Anania na Mishaeli na Azaria.
na Anania na Mishaeli na Azaria.
Sikiliza majina ya mwanzo haya: Anania na Mishaeli na Azaria.
Na Azaria.
Hayo ndio majina waliokuwa nayo, wametoka kwenye nyumba ya baba yao. Danieli alikuwa anaitwa Danieli, Mishaeli, Azaria na Anania. Haya ndio majina waliopewa kutoka kwa baba zao. Lakini wanafika Babeli wanapewa majina mapya. Ukiendelea kule mbele wanaitwa majina mapya ili waweze kubadilishwa system ya maisha, waweze kubadilishwa hadi tabia.
Ndio.
Ndio maana mfalme alianza kwa chakula, akaanza kuwapa chakula cha kwake. Chakula cha mfalme yawezekana na divai yake vilikuwa ni vitu najisi. Ndio maana walisema hatuwezi kujitia uchafu kwa chakula cha mfalme, hatuwezi kujichafua kwa chakula cha mfalme, bali sisi tupeni mtama na maji, tujaribu kwa njia hiyo, kwa sababu walikuwa wamebeba imani, walikuwa wanamcha Mungu katika imani zao, na waliamini Mungu aliyeabudiwa na baba yao. Kwa hiyo pale tunaposema kumtumainia Bwana ndio tunapata tumaini lililo imara na watoto wetu tutapata kimbilio. Tunaona mfano huu kwa hao watu vijana hao. Ukiendelea mbele utasikia wanasema wanamuomba Mungu wa baba yao, Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo, utusaidie. Tuendelee pale.
Na kwa hiyo wakasimama mbele ya mfalme.
Wakaenda wakasimama mbele ya mfalme wale vijana wanne. Hawakukubali Najisi kwa njia yoyote.